Tuelezee kwa urefu kidogo. Shida ilikuwa ni nini? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unaumwa? Ulikuwa unaumwa nini?
Ya kesi kama nilivyokuwa napambana kesi, kwa sababu kesi ilikuwa kama ilikuwa inaenda kificho kificho. Sababu mtu aliyekuwa ananishtaki alifanya mipango ya kwamba watu wasijue kama niko polisi Oysterbay, wasijue kama niko mahakamani. Hakuna mwandishi wa habari yote alikuwa anakuja mahakamani kuripoti tarehe zangu za kesi. Kwa hiyo kila Mtanzania alikuwa ajui, walio ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini nilipambana na nikashinda hiyo kesi. Ilivyoisha kesi, nafikiri nilifanya interview na nyie Bongo 5 hapa na TV zingine, nikaelezea hicho kitu. Lakini wakati nakaribia kushinda kesi ndo nikawa naona kama kuna utofauti kwenye miguu. Sasa hicho kitu kikaa kinapanda mpaka kwenye magoti, kinakuja juu, ushanielewa? Mpaka kikafika, yani kwamba ganzi, alafu huwezi kutembea, yani unajua vile.
Tofauti wa vipi?
Kwa hiyo kakaa nikahangaika matibabu hapa na hapa Dar es Salaam. Baada ya hapo nikaona mbona issue inaenda tu. Kwa hiyo baada ya hapo nikawasiliana na bi mkubwa, ndio ikabidi niende zangu Mwanza. Kwa hiyo wakati nafanya zile interview zote mpaka ya Bongo 5 ili trend, mimi nilikuwa nafanya interview naumwa, ila sikutaka mtu yote ajue, sikutaka kuambia waandishi wa habari, hata wasanii wote walikuwa wajui kama naumwa kama hivyo.
Miguu ilikuwa inauma.
Ya, kwa hiyo nilikuwa siwezi kutembea. Kwa hiyo kafika hatua nikawa siwezi kuoga nimesimama, siwezi kuchuchumaa kujisaidia, siwezi kufanya kitu chochote kwenye mikono, simu labda kutumia simu. Nikafika hatua nikawa natembelea mguu mmoja hivi, shanaelewa, labda miezi miwili mitatu. Kafika hatua nikapunguza kabisa kula kama kawaida yangu, au kunywa maji mengi kama kawaida yangu, kwa sababu mimi nakunywa sana maji. Nikapunguza kwamba nikila chakula usiku ninywe maji kidogo tu ili nisisumbuke usiku kwenda washroom.
Miguu ilikuwa shida nini? Na labda ulitibiwa na madaktari wa vipi? Ilikuwa ni matibabu yale ya kienyeji, ya asili, labda sio ya asili, sio utamaduni, sio nini? Au ilikuwa ni hospitali? Na wanasema shida ilikuwa nini?
Nilivyotibiwa hospitali kubwa kabisa ya maspecialist wakubwa ambao wako Bugando, wako Aga Khan ya Mwanza na vitu kama hivyo. Tulipima vipimo vyote kuanzia figo, sababu hata familia yangu ilikuwa anahisi labda huyu mpaka amefikia hatua hii labda figo zimefeli, sababu anatumiaga pombe kali, ushanielewa. Wengine wanahisi labda huyu itakuwa maradhi haya ya zinaa na vitu kama hivyo, HIV na nini. Hao ndugu sasa wamekaa pembeni. Kwa hiyo tulivyoenda kwenye vipimo